Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni siku nyingine tena sasa na Pastor Anna katika kipindi chetu cha Life Changing. Karibu tena, haleluya. Tuna somo letu la Roho Mtakatifu tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. No, somo la Roho Mtakatifu ni zuri sana. It is very exciting topic, because ndio Mungu aliyetupa kwa ajili ya kuhusiana naye, kwa ajili ya kurelate naye. Kwa wakati tunajifunza, wakati tunamuongelea, lazima tufurahi, hata himself he is happy. Mungu anafurahi pale anapoongelewa, Roho Mtakatifu anafurahi pale anapoongelewa, na anapoongelewa always waga anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Nao wiki iliyopita tulijifunza tukaona Roho Mtakatifu ni nani. Ng'ombe Roho Mtakatifu has a personality, though he is a spirit, has a soul, hana mwili, ndio maana amekuja kukaa katika mwili wako. Ni Mungu ambaye amekuja kukaa ndani yako, wewe ni hekalu. Kwa hiyo tuna relate naye as a person from inside, na pia he is with you, yuko pamoja na wewe. Na tukaona kabisa kwamba amekuja kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe, amekuja kutusaidia na ndio ultimate purpose ambao tumeitwa. Neno la Mungu linasema kwamba tumeitwa katika ushirika pamoja na mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo tunashirikiana na Roho Mtakatifu. Tunaposhirikiana na Yesu ni kupitia Roho Mtakatifu. Nao mbali na hiyo amekuja kutusaidia. Amekuja kutusaidia ili tuishi katika hii dunia ambayo ina giza, ambayo ina mifumo migumu, ambayo inatukataa successfully. Bwana Yesu asifiwe. Remember he is God. Yeye ni Mungu na he has extraordinary ability. He has a powerful ability. Kwa hiyo amekuja kutusaidia. Twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14, nami nikusomee mstari wa 16. Haya ni maneno alikuwa anazungumza Yesu. Akawa anasema kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, msaidizi mwingine, msaidizi mwingine. Akiwa anamaanisha kwamba yeye alivyokuwa pamoja na wanafunzi wake alikuwa ni msaada kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na this is the time anasema bye bye, mimi naenda kwa Baba. Nami nitakapofika kwa Baba nitamwomba Mungu Baba atume msaidizi mwingine. Kwa sababu msaada physical mtakuwa hamna. At this time msaada wa Roho Mtakatifu utakuwa pamoja na nyie. This time hatakuwa physical. This time anakuja Roho anakaa ndani yako alafu anakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri kujua huyu msaada ni nini? Hem, tuende kwenye Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza imeelezea vizuri hapa, ambapo tutapata vitu saba vitatusaidia kujua nini Roho Mtakatifu amekuja kufanya katika maisha yetu. Twende kwenye kitabu cha Amplified Classic, Yohana hii sura 14 mstari wa 16 anasema, and I'll ask the Father and he will give you another comforter. Another comforter in bracket counselor, helper. 2, intercessor 3, advocate 4, strengthener 5, stand by 6. Narudia tena, nasema and I'll ask the Father and he will give you another comforter. Sasa comforter ameweka kwenye bracket akielezea comforter ni nani. Amplified, kumbuka ina amplify, inakuza neno kwenye Biblia ya Kiswahili tumesoma, tumeona nitawaletea msaidizi mwingine. Lakini Kiingereza amesema I'll give you another comforter, mfariji, mfariji mwingine. Now in bracket akaelezea mfariji nini? Akasema huyu mfariji ni counselor. Counselor maana yake ni mshauri. Akasema helper, helper maana yake ni msaidizi. Akasema intercessor, muombezi. Akasema advocate, mtetezi. Strengthen, mtia nguvu, and stand by that he may remain with you forever. Hambe huyu akija kwenu atakuwa ni msaidizi, atakuwa ni mshauri, atakuwa ni mwombezi, atakuwa ni advocate, mtetezi, atakuwa ni maanake wakili, atakutetea, ni strength na mtia nguvu, na atakuwa ni stand by. Hivi hizi Yesu hakuwa anazielezea wao haja amplify hivi tu, ameamplify ili tujue kabisa kwamba hivi ni vitu ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia. Roho Mtakatifu ndo anavifanya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jua kabisa kwamba hapo ulipo una Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alipo hapo kwako, kwanza kabisa ni comforter. Ni mfariji, anakufariji katika maisha yako. Kwa nini mfariji? Kwa sababu katika tembea yetu na Mungu Kuna kipindi unaona kama vile unakatishwa tamaa kutokana na changamoto mbalimbali za maisha zinazotokea. You know, devil always try to uwaga anajaribu sana kupiga imani, anajaribu sana kupiga neno. Kwa anakuletea changamoto ambazo zinaenda contrary, ni contrary force. Kwa hiyo zinakuja zinapiga kiasi kwamba unafika kipindi unaona kama uko down, unaona kama vile vitu haviendi, sometimes unaumia, maumivu ya mahusiano, maumivu ya kukosa kazi probably, biashara kuharibika probably, vitu kutokwenda, kufukuzwa kazi. Sasa Roho Mtakatifu pale Biblia inasema amekuja kwa ajili ya kukufariji. Kile kitu kinaweza kisiwe pale, labda umefiwa, hutomuona mtu tena, it pains. Kwa hiyo ufariji pekee Mungu anayekuambia hapa ni Roho Mtakatifu. Kwa hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. As you relate to him, unavyohusiana na yeye karibu, anakufariji, anakuwa ni mfaraja kwako. You know, faraja unaipata ndio kutoka kwa mkeo, kutoka kwa ndugu, kutoka kwa baba, kutoka kwa mama, kutoka kwa watu wanaokuzunguka. Oh, pole na ile biashara, oh, pole na ndoa yako, oh, pole na mtoto, oh, pole na kazi, oh, pole. Lakini mfariji kutoka kwa Roho Mtakatifu is different. Is extraordinary. It's a miracle one. Anakufariji kutoka ndani. You know, it comes with that miracle. Kiasi kwamba you feel different. Unajisikia tofauti na mtu anavyokufariji. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo chochote unachopitia katika maisha yako, labda unajiona uko down, labda unajiona kabisa kwamba nimekata tamaa, kama vile siendelei, kama vile vitu havionyeshi vinaendaje. Kaa chini, hasa kuongea na Roho Mtakatifu. Naomba Roho Mtakatifu, naomba faraja yako hapa. I'm telling you, he will respond to you. Ataanza kukufariji in a lovely language, in a certain language ambayo hujawahi kuexperience before, in a language ambayo mtu hajawahi kukuexperience before. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. This is a wonderful, I'm telling you, it's a wonderful. Yani don't go to another door and knock. Usiende kwenye mlango mwingine ukaenda kugonga ukitaka ufariji. You have the Holy Spirit. Hauko peke yako, uko naye. Mwambie, mkaribishe, mwambie Roho Mtakatifu nifariji, hapa nimeumia. Utaanza kushangaa maumivu yanaachia taratibu. Utaanza kushangaa lile umivu la ndoa linaachia. Utaanza kushangaa lile umivu la kukosa kazi linaachia. Utaanza kushangaa unaanza kugain strength. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukaandikiwa hivi vitu afu vikawa tu. Roho Mtakatifu ametugaia. Kumbuka Roho Mtakatifu ndio mwandishi wa hili neno. Kwa alituambia kwamba yeye ni mfariji kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Now another thing ambacho Roho Mtakatifu anafanya katika maisha yetu, tumeona kabisa kwamba is a counselor, ni mshauri. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi kabisa katika maisha unafika kipindi unakuwa na sintofahamu, hujui nini cha kufanya, umekwama. Umekwama. Uko njia panda, hauna majawabu. Yani mpaka una feel like kuchanganyikiwa, hujui nini cha kufanya. Biashara imecollapse. Whatever has happened in your family. Kama mna stress. Biblia inasema kwamba he is a counselor. He is a counselor. Ngoja nikusomee kutoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 16. Twende na neno kabisa. Zaburi sura ya 16 mstari wa 7. Kidogo pale tuone. Zaburi sura ya 16 mstari wa 7. 16 mstari wa 7. Fungua na mimi haraka haraka. For we have dakika chache. 16 mstari wa 7. 16 mstari wa 7. Anasema, nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri, na mtima wangu umenifundisha usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi akaanza kuwafuatilia. Mwisho akawapata wale wake na watoto. You know kwa nini? Kwa sababu alisikiliza shauri, ili shauri la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika maisha yako usipende kufuata shauri ya watu. Kwanza kabisa, kabla hujaenda kuomba shauri kwa jirani, hujaenda kuomba shauri hata kwa Ujaenda kuomba shauri hata kwa rafiki. Biblia inatuombea hapa. Neno la Mungu linatuambia kwamba Roho Mtakatifu amekuwa kama mshauri, amekuja kwetu kutushauri. Na ushauri wa Mungu is extraordinary. Kuna a lot of places in the Bible zimeongelea jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa akishauri. Alikuwa akishauri. Kuna sehemu nyingine inamuita ni extraordinary counselor. Ni extraordinary strategist. Yaani ana mbinu ambazo si za kikawaida ya dunia hii. Kwa hiyo amekuja kutushauri. Amekuja kutushauri. So before you knock kwa another body, before hujapiga simu, before hujaamua kwa akili zako, kaa chini with the Holy Ghost. Muongeleshe. Nimekwambia he has a personality, anaongea, is next to you. Mwambie I need your shauri hapa, ninahitaji ushauri wako hapa, nipitaje, nifanyeje? Now you see, because he has come for that purpose. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Another thing nimekuonesha kama Amplified ilivyo amplify neno comforter, amesema he's a helper, he's a helper. He's a helper. Kwa akili zako. Kaa chini with the Holy Ghost. Muongeleshe. Nimekwambia he has a personality, anaongea, is next to you. Mwambie I need your shauri hapa, ninahitaji ushauri wako hapa, nipitaje, nifanyeje? Now you see, because he has come for that purpose. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Another thing nimekuonesha kama Amplified ilivyo amplify neno comforter, amesema he's a helper, he's a helper. He's a helper, amekuja kutusaidia. Na lengo kabisa la Roho Mtakatifu ni kuja kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu tena linasema kwamba wala usizitegemee akili zako mwenyewe, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika mapito yako yote mwambie yeye, naye atayanyoosha. Bwana Yesu asifiwe. So he's the one to help us katikati ya mapito, katikati ya changamoto, ili mapito yanyooke, hizo changamoto zinyooke, umwambie yeye akusaidie. He's a helper. He's a helper. Amekuja kutusaidia kuishi ya maisha katika ulimwengu huu ambao una sintofahamu, ni mgumu. He is our helper. Nimekwambia kwamba he is God. Ni Mungu. Kwa hiyo roho yake inaishi ndani yako. Watu wengi sana wanafikiri kwamba Roho Mtakatifu ndani yetu, labda ndani yako kuna roho hapa ya Roho Mtakatifu afu roho hapa. He has synchronized with your spirit. Kama ungekuwa na macho ya kuona ungeona kabisa kwamba is one spirit. He is in your spirit. Roho Mtakatifu yuko ndani ya roho yako na wewe uko ndani ya roho ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni moja, eh? He is there helping you from inside. Yuko pale akikupa msaada kutokea ndani. Na yeye ndio anayetupeleka kwenye watu sahihi wa kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hutafanya makosa, hutakosea ukikaa chini ukasubiri msaada kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Is it not wonderful? Holy Spirit is our helper. Hallelujah. Holy Spirit is our counselor. Holy Spirit is our comforter. Kaa chini kwa hizi tatu ambazo tumezisoma. Najua kabisa kuna vipindi unavyopitia unahitaji msaada, unahitaji ushauri, unahitaji ufariji. Hebu allow the Holy Spirit to do those things for you. Mungu akubariki sana kama unavyopokea ushauri right now from him kwenye kile jambo unalopitia. Pokea ule ushauri. Mungu akubariki sana pale unapopokea. Is comfort. Be comforted. Don't cry. Don't allow pain. Allow him to comfort you. Mungu akubariki sana. Allow his help. Praise the Lord. Till next time, tutaona hizi nne zilizobakia. Mungu wangu akubariki sana. God bless you. Bye bye.